Alhamisi wataingia kambini moja kwa moja kwa ajili ya kuanza kuwawinda KMC ambao tutakutana nao.
Na hali za majeruhi ziko namna gani katika squad yenu? Mliwakosa baadhi ya nyota wa kikosi cha kwanza akiwemo Daktari Aucho.
Wanaendelea vizuri, lakini nadhani baada ya kuwa tumerejea, madaktari sasa watawatembelea wachezaji hawa kupata taarifa zao za uhakika zaidi, na kisha watatoa taarifa rasmi kwa uongozi na sisi tunaweza kushare na media. Lakini so far mpaka taarifa ya asubuhi ni kwamba wanaendelea vizuri wachezaji wote, ikiwemo Fiston Mayele ambaye pia alipata mushkeli na Jesus Moloko ambaye amefanyiwa upasuaji, pamoja na hao uliowataja Khalid Aucho, Saido pamoja na Juma Shabani. Kwa hiyo watu wengine wote pia wale majeruhi wanaendelea vizuri, tunaamini. Uliona Shomari Kibwana aliinuka na akaenda kupasha misuli moto, maana yake ni kwamba sasa yeye amekwisha rejea kikosini. Tunaamini kwamba baada ya tathmini ya hali ya majeruhi ya siku ya Jumatano tutakuwa tayari kutoa taarifa rasmi ya namna gani majeruhi wetu wanavyoendelea kwa kina zaidi.
Hassan Bumbuli huyo.
Ya kabisa kabisa. Na ukitazama kuelekea mechi walivyocheza na Geita, walitoa taarifa wachezaji ambao ni wagonjwa pamoja na majeruhi. Ukimtazama Ngushi majeruhi, Shaibu Ninja majeruhi, Yakuba majeruhi, Moloko majeruhi, Bryson majeruhi, Aucho majeruhi, Juma mgonjwa, Faridi Musa majeruhi, Saido majeruhi pamoja na Ushindi yeye ni mgonjwa. Ya, kwa hiyo
Pamoja majeruhi wote hao wakashinda bwana.
bana. Da. Tayari kweli kweli.
Hiyo dai imetoka wapi?
Da. Yani da. Yani nilikuwa sana navuta taswira hapa kwamba kuna kipindi ukitazama upande mwingine wa pili huku upande wa Simba walikuwa wanaandamwa sana majeruhi, nao hivi sasa wachezaji wao wanarejea, lakini Yanga nao ukitazama wachezaji majeruhi.
Kumbe ni wewe umesema da.
Tuwatakie kila laheri wachezaji wapone ili tuweze kushuhudia ushindani zaidi katika ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania.